Rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala habibihi almustafa wa alihi wa ashabihi wa man bihi muqtafa, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana tena kwa ajili ya kuzungumza baadhi ya maudhui ya ulumul Quran, somo ambalo linahusika na masala ya ilmu za Qur'ani na maelezo zaidi kuhusu kuifahamu Qur'ani. Tuko katika kitabu cha Al-Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki, mwanachuoni mkubwa aliyepata daraja za udoktora kutoka Misri. Mbali na kwamba alikuwa ni mwanachuoni, ana vitabu vingi amevitunga na ana harakati nyingi katika mji mtukufu wa Maka. Kitabu chake cha Al-Qawaid Al-Asasiya ambayo ni talkhis ya Zubdatul Itqani, ambacho amekifanya yeye talkhisi cha kitabu cha Al-Itqan cha Imamu As-Suyuti rahimahumullah. Tulizungumzia katika masala ya ijaz wal itnab, kufupisha na kurefusha katika kuzungumza. Mtu kuna wakati utahitajia kuzungumza maneno kwa ufupi, utahitajia kuzungumza maneno kwa wepesi, pengine kwa ajili ya dhurufi mbalimbali, au pengine kwa ajili ya uhodari pia, kuonyesha uhodari wako kwamba huna haja ya kutumia maneno mingi ili kueleza lile unalolitaka. Kwa hiyo ndio tunayojadili haya baada ya kuelezea masala moja katika sampuli za ijazi ambayo ni ijazul qasri. Leo tuelezea ijazul hadhfi. Ijazul hadhfi ni ambayo ya atuambie hapa, ijazul hadhfi yakunu bihadhfi shay'in min al-ibarati la yakhillu bilfahmi, ni kupunguza kitu katika maelezo. Yani ukizungumza neno wewe ukapunguza neno zima, ukizungumza maneno yako kukawa kuna neno umelipunguza kwa malengo yako, na neno kama hilo halitoharibu nini? Halitoharibu mazungumzo, bali litaleta uzuri na litaleta kufahamika kulingana na min qarinatin ya maujudi ma yadullu ala almahdhuf, pamoja na kupatikana kile kinachodulisha kwamba kuna kitu kimeondoshwa. Min qarinatin lafdhiya, katika karina, dalili za kilafdhi au maanawia au kimaana. Yaweza mtu akiona tu ajua hapa huyu amekusudia neno fulani, lakini silo lengo lake. Lengo lake ni neno, kuna neno hapa limerukwa kusudi na tumelifahamu sisi. Hii ndio maana ijazu alhadhfi, ni kwamba ufahamu kwamba kuna neno limerukwa na waweza kulifahamu neno lenyewe ikiwa ni mtu mwenye kufahamu. Na hii ni uslubu ambayo Qur'ani tukufu imetumia, nazo ni katika uzuri na katika mapambo ya Qur'an. Katika mambo ambayo yaweza kuwa yameondoshwa, tamam, ambazo nzito ambazo zimeondoshwa katika Qur'ani, maneno hayo mafupi, neno moja ama mawili ambayo yamerushwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependelea kwamba maneno kama haya yasiwekwe, asiandike ama yasitajike katika kusoma, lakini ikawa mwenye kusoma atafahamu. Mojawapo ni imma wadhalika almahdhuf imma an yakuna harfan, hiyo mahdhuf imawezekana kwamba nini ni harfu, ni harfu moja tu. Wewe ukisoma ukatambua kwamba hapa kulikuwa mafrudhi kwa kuna harfu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameona pengine bora aiondoshe kwa sababu itafahamika na italeta ufupi wa maneno na pengine italeta na uzuri, kama hapa alipotuambia kaqaulihi ta'ala walam aku baghiya, walam aku baghiya. Na hii ni aku, maana yake asili yake ni akun, asluhu walam akun, asili yake ni lam akun, lakini kulingana na hapa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameona aitoe hii ni walam akun, hii ni nuni ya mwisho, kwa sababu neno la Kiarabu latumika kuzungumza akun kwa aku bila ya hiyo nuni. Au isman mudhafan, ama ikawa ni neno ambalo limedhifiwa. Kuna neno limedhifiwa, lakini sasa ile idhafa yenyewe ikienda katika neno lingine la mbele zaidi ambalo silo lilokusudiwa. Mathalan atuambia nahu wajahidu fillahi, wajahidu fillahi haqqa jihadi. Tumezoea sisi na lafahamika sana, maana jihadi mara nyingi ni fi sabilillahi, kama ilivyoni toka katika ulimi wangu. Msikia mmesoma wajahidu fi sabilillahi, na hili ni neno ambalo limezoeleka na ndivyo linalokusudiwa katika neno hili wajahidu fillahi, kama alivyotuelezea hapa mbele, ai fi sabilillahi. Asili yake ilikuwa ni fi sabilillahi, lakini ametuambia wajahidu fillahi ili kusudi ni neno ambalo tuweza kulifahamu kwa haraka. Au isman mudhafan ilayhi, ama likawa ni neno ambalo ni mudhafun ilayhi, lakini ikawa lisitajwe. Kuna neno ambalo lilikuwa litajwe, lakini tumefahamu sisi kwamba neno kama hili halina haja ya kutajwa, bali tunaweza tukafahamu tu sisi wenyewe. Kama alivyoeleza, wa wa'adna Musa 30 lailatan, na tukamwahidi Sayyidina Musa alayhi salam 30 laila, masiku 30. Watmamnaha bi'ashrin, watmamnaha bi'ashr, tukatimiza kwa ashr. Ashri nini? Amekoma hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakueleza ni kitu gani hicho cha ashr. Ameondosha, amempa Sayyidina Musa 30 laila, masiku 30, kisha watmamnaha bi'ashr, tukatimiza kwa 10 tena. 10 nini? Hakutaja Mwenyezi Mungu, lakini kila moja amefahamu kwa wepesi kwamba hii ni ashri, itakuwa ni hayo hayo masiku ambayo amepewa 30 kabla yake. Au isman mausufa, ama itakuwa ni jina ambalo limesifiwa, jina ambalo limesifiwa. Kaqaulihi ta'ala, kama neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman taba wa amila saliha, mwenye kutubu akafanya nini? Akafanya mzuri. Akafanya mzuri kitu gani? Bila shaka hapa kuna neno limepungua, ndo hapa atuambia ay amalan saliha, ilo zuri ni amali. Ukitubia na ukafanya mambo mazuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa atakutubia, atakusamehe, na mpaka mwisho wa aya. Ay amalan saliha, kuna neno hapa limerushwa, limetolewa, nalo ni hiyo amalan saliha. Au isman sifa, ama neno jina ambalo ni sifa. Na haufazadatum rijsan, ikawazidishia rijsan ila rijsihim, ay mudhafan ila rijsihim. Kuna sifa ambayo ni ya ina mudhaf. Hili neno mudhaf, mudhaf yani imedhifiwa, yani imeongezewa, yani wao walikuwa kuna maovu ambao walikuwa nayo nyuma, wakaongezewa rijsan mudhafan, iliyoongezewa kwa juu, ila rijsihim, juu ya yale rijsi yao, ile uchafu wao walikuwa nao. Au shartan, ama ni sharuti, nahau fattabi'uni yuhibbukumullah, fattabi'uni yuhibbukumullah, nifuateni. Mkinifuata, ili mkinifuata hakuna katika Qur'ani, haikutajwa katika Qur'ani mkinifuata, hakuna pato. Fa in tattabi'uni, mkinifuata, yuhibbukumullah. Hii ni sharuti imetolewa na imekuja jawabu yake peke yake, imefahamisha kwamba kuna sharti hapa, madamu ili jawabu nyuma yake kuna sharti ambayo ni hiyo. Au jawabu sharti, pale tumerusha sharti yenyewe, hapa leo tutarusha jawabu sharti. Watuambia walau tara idh wuqifu ala nari, ukiwaona wamewekwa katika moto, wamesimamishwa mbele ya moto, yani utaona kitu yani wewe amekuatia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khayali. Ndio katika uzuri wa masala haya hadfi ni haya, amekuatia wewe mwenyewe khayali, ufikirie wewe utaona lau utawaona wamewekwa mbele ya moto, bila shaka utakuwa ukifikiria kutakuwa kuna jambo gani atakalo kuliona, kuna jambo gani zito atakalo kulipata. La raita amran fadhi'a, utaona jambo la kutisha, jambo zito sana. Kwa hiyo hii ni jawabu sharti, haikutajwa hapa wala haikuelezwa. Au musnadan, ama ikawa kuna musnad, kuna neno ambalo ni la kutegemezewa fa'il ama mafaulu, likawa limetolewa. Mfano, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, ukiwauliza ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, la yaquluna Allah, Watanena Allah. Ini Allah maana yake nini? Wao watanena Allah. Lazima mufasiri nyuma, lazima mueleze nyuma kwamba nini ini Allah imetokana na neno gani. Atuambia hapa ai khalaqahunna Allah, alowaumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, sasa tushaeleza hizi sampuli ama vitu ambavyo viweza vikaondoshwa katika maneno na yakaja katika ile maneno ikaja fahamu yako ikaelewa kwamba kuna kitu hapa kimeondoshwa, kimeondoshwa na ni maneno mapesi, pengine mtu aweza kwa hana haja ya kuyasoma akayatambua mwenyewe kiakili yake, lakini kuna mambo mengine sisi tunatembea nayo yamesomwa, yamechambuliwa katika elimu, pengine kitu ambacho wewe wakitukulia ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu ambacho kina uzito wake katika elimu na kina ina lake katika elimu. Ndo haya ambayo kama hii masala ya tukisema khalaqahunna Allah, tukisema Allah man khalaqa samawati wal ard, Allah, neno ambalo sisi tuliona pena neno lepesi, neno la kawaida, lakini Allah, hii ni Allah, wewe ushafahamu maana Allah nini, lakini kuna maneno ya nyuma yake ambayo weza usiatie akilini na yako, kama hiyo kusema khalaqahunna Allah, aliumba ni Mwenyezi Mungu, ndio lengo la maneno yako, huku kukusudia kuna Allah peke yake. Lao utasema Allah peke yake ni neno ambalo litakuwa halijulikani latoka wapi, na maneno ya Kiarabu hayaji bila kuwa na mbele wala nyuma. Lazima neno moja likija, lazima ifahamike kwamba kuna maneno mengine mbele ama maneno mengine nyuma, ndio itakuwa ni maneno ambayo ya kuhesabika na ya kuribika ama ya kutambulikana kwamba wazungumza. Lakini ukisema tu Allah au neno lingine lolote barabarani tu mzungumze mtu neno namna hiyo, atakuwa mtu hawezi kukufahamu. Tayib, dawai al-ijaz. Lingine tutakalokueleza ni dawai al-ijaz, sababu ya mtu kupunguza maneno. Kwa nini wewe uzungumze maneno kwa ufupi? Dawai al-ijazi kathiratun, sababu za mtu kufupisha maneno ni nyingi. Wa hiya allati tusamma bi asbabi al-ijaz, ndio ambazo zinazoitwa asbabu al-ijaz. Maana dai ni kitu cha kuvutia, kinachopekea, kinachoita mtu aweze kufanya nini? Kufanya ijaz, ambazo ndio hizo asbab. Ziko nyingi, faminha, miongoni mwayo tu mujarrad al-ikhtisar wal ihtirazu anil abathi li dhuhurihi, ni kupunguza tu maneno kwa ajili ya kukimbia kuwa na maneno mingi, kwa sababu neno lenyewe limedhihiri. Huna haja wewe utakuwa ni mwenye kuzungumza maneno mingi ila hali neno lenyewe lafahamika. Sasa ya nini mimi nipoteze wakati wangu nizungumze haya na haya na haya na haya, wakati mtu mwenyewe aweza kufahamu kwa wepesi? Kwa hiyo ni sababu moja. Wa minha at-tanbih ala anna zamana yataqasaru anil ityani bil mahdhuf. Moja ni kuambia kwamba mwelewe kwamba hatuna time, hatuna wakati wa kufanya nini, wa kueleza maneno hayo ambayo tumeyasita, ambayo hatukuyaelezea. Aweza kutoka katika hali ya mpate mshike, ukamwambia mtu tu neno, bana begi langu hilo. Ukishamwambia mtu begi langu hilo, yeye ashafahamu maneno mingi sana, ni bebe, uniletee. Pengine katika wakati panda gari ama washuka kitu kama hicho, katika boti, utakuta mtu atakwambia tu bana mtoto wangu huyo, ama kitu, neno fupi, lakini wewe utafahamu amekwambia nini na utafanya mambo kadhaa kulingana na lile neno moja tu, begi langu. Kama hapa alipotuelezea, atuambia wa anna al-istighala bidhikri yufdhi ila tafwiti almuhim, na pengine uketi kuyataja na kueleza yaweza kupoteza wakati na kupoteza ile jambo ambalo ni la muhimu. Wa hadhihi hiya faidatu babi tahdhir wal ighra, na hii ndio faida ya babu tahdhir wal ighra. Tahdhir wal ighra ni kumwambia mtu maneno, kumhadharisha mtu kwa maneno mafupi au kumsisitiza mtu kufanya neno kwa maneno mafupi. Wakati tamaa fi qawli ta'ala, na yote mawili yamefanya nini?
yametangamana katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naqatallahi wa suqiyaha, naqatallahi wa suqiyaha. Haya ni maneno tunaweza kusema maneno mawili. Naqatallahi ni neno moja na suqiyaha ni neno lingine, na haya mawili yote naqatallahi ni neno ambalo limeingia katika masala ya itwaje, ni naqatallahi imeingia katika masala ya tahdhir na suqiyaha imekuja katika masala ighra, kwamba atuambia fanaqatullahi tahdhir bitaqdiri dharu, huyu ngamia wa Mwenyezi Mungu. Nyinyi mmeomba ngamia watu wa kaumu Saleh, watu wa kaumu Thamud walipokuwa wameomba masala, ameomba kuleta ngamia, ngamia huyo ndiye, lakini akamwambia huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi mshaelewa mkiamba kwamba huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu maana yake ni kitu gani? Wasuqiyaha, na maji yake. Mshaelewa mkiamba kwamba haya ni maji ya huyu ngamia maana yake ni kitu gani? Kwamba maji ngamia msimuudhi na maji msimnyime. Dharu naqatallahi, msimuudhi, mwateni, mpeni uhuru afanye atakalo huyu ngamia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ighra bitaqdiri ilzamu suqiyaha, ilazimisheni na kumnywesha maji na kumwangalia chakula chake na malisho yake. Kwa hiyo hapa tumefahamu kwamba kuna hadhfi hapa. Angetuambia dharu naqatallahi au la tuudhu naqatallahi wa suqiyaha walzamu suqiyaha wa'tanu bisuqiyaha, kitu kama hicho, lakini ametuambia naqatallahi wa suqiyaha na maneno yamekwisha hapo. Ametupunguzia maneno kwa sababu wakati hakuna tena. Nyinyi mmeshafanya, mmeomba lenu mtakalo, mmeletewa muujiza, sasa ni nyinyi na Mwenyezi Mungu. Mimi tena kama kwamba sina kazi tena na nyinyi, shauri yenu, kazi kwenu. Sasa sina time tena la kuketi kuwajadili, kwa sababu ni mambo sasa yako mbele ya macho yenu. Mmemuona ngamia, aya ya Mwenyezi Mungu hiyo. Sasa ni kazi ni kwenu na mambo muhimu zaidi ya kufanya. Maneno kama namna hiyo, maana yake kitu ukimwambia mtu begi langu hilo, huwa pengine kuna msongamano wa watu, huwezi kupambana nalo, wala huna time ya kumwambia liangalie vizuri, libebe, niletee paka hapa, mimi niko juu. Huwezi kumwambia maneno mengi, kumwambia tu begi langu hilo na mtu atafahamu afanye kitu gani. Wa minha tafkhim wal i'zam, mara nyingine inaweza kupunguza maneno kwa ajili ya kutaka kulitukuza ile jambo lionekane ni jambo kubwa, ni jambo ambalo la muhimu sana. Mfano lima fi min al-ibham, kwa ajili ukalifanya neno ambalo hili jambo hata wewe huwezi kulifahamu uzuri, hili jambo lina undani sana, lina kina kizito ambacho hamwezi mkakifahamu. Wa minha qawlu ta'ala fi asfal janna hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha, mpaka watakapokujia peponi waone na milango yake, wafunguliwe na milango yake. Sasa hapa idha hii ni harfu sharti, ni adatu sharti hii. Sasa hii ni wakija peponi na milango ikifunguliwa, fahudhifa aljawab, jawabu hapa imetolewa. Idh kana wasfu ma yajiduna walqauna inda dhalika la tanaha, kwa sababu tutapoteza wakati sisi kueleza yale yaliyomo ndani. Pepo ni kubwa, pepo ina mambo tele ndani. Sasa lao sisi tutaketi tujadili, tuangalie peponi kuna hili, kuna na hili, kuna hili, mswafu mzima utamalizika na miswafu mingine juzu, miswafu mingine mijarada 10 ya miswafu kama hii tusomayo ita ninio, hatutaweza kufahamu kitu gani kilichomo ndani ya pepo. Kwa hiyo ametuambia hata idha jauha wa futihat abwabuha, kisha ingieni ndani mbamba na malaika wasalimie wanne basi, lakini hayo mtakapoona ndani mtajua wenyewe. Wa idha ra'aita thamma ra'aita naiman wa mulkan kabira, mulki mkubwa. Mulki mkubwa ni kitu gani? Ni kitu ambacho hakiwezi kusifika. Faja'ala alhadhfa, akaijalia kule kwamba hakunena yale maneno dalilan ala dhiqi alkalam, kwamba ni dalili ya kwamba maneno hayatoshi, maneno hayatoshi na wakati hautoshi, na magombo pia ya makaratasi ya kuandikia hayatoeleza, hayatosheleza kueleza anwasi ma yushahidunahu, kuweza kueleza kile ambacho watakachokukiona. Watarakati nufusu tukadiru ma shaatu, ikaiwata nafsi Iangalie chenyewe, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahu min Qur'an. Hatukuelezewa yote, hatukuelezewa chochote katika masala ya peponi. Kwa hivyo ni kile kile ambacho utaweza kukifikiria wewe, shauri yako. Wala tablugh ma dhalika, wala hiyo nafsi licha kwamba imewatiwa milango na hatamu, iende ikaifikirie itakavyo pepo itakavyokuwa na starehe, pia haiwezi kufikia popote kuelewa hakika na undani na mambo yaliyomo ndani ya hiyo pepo. Katika malengo ya itwaje ya ijaz, ambayo ni hayo ya kuweza kufahamisha jambo kwa ukubwa wake na kueleza jambo uzito wake. Walau tara idh wuqifu ala nar, lau utawaona hao makafiri wamewekwa juu ya moto, kitu gani? La tara idh wuqifu ala nar, kwisha amekoma hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutowaona wakilia, hutowaona wakibabaika, hutowaona wakijirarua nyuso zao, hutowaona wakitukanana kwa malawama, hutowaona wakisujudu wakinyenyekea, hutowaona yani mambo yote yale ambayo unayafikiria atakuwa yamewapata ya musiba yako katika mahono. La takadu tuhitu bilibara, yani kama kwamba Mwenyezi Mungu akitaka ataeleza, Mwenyezi Mungu ashindwe na jambo, lakini kama kwamba hakuna tabiri nzuri ya kuweza kuelezea kwamba hili jambo litakuwa kiasi kikubwa namna gani. Mwenyezi Mungu hawezi, hashindwi kueleza chochote, lakini katika kutufahamisha sisi kwamba jambo lenyewe ni zito, ni uslub ambao wewe pia waweza ukazungumza ukitaka kueleza kwamba jambo ni kubwa, jambo ni zito, jambo lazima liwe litakuwa na wakati mzuri wa kuweza kuelezwa. Wa minha takhfif likathrati dawranihi fi lkalam kama fi hadfi harfi nida. Mara nyingine ni katika nini? Ni katika sampuli ya ku takhfif, ukamwona mtu amezungumza maneno mingi, sasa nataka kuyafupiliza yale maneno. Kuna wakati mara nyingine waweza kuona mtu hanya hanya ajaribu kupanga stori hizi na zile na maneno haya na haya, umwona azungumza katika maneno haya na yale, ukataka kumkatiza ili yale maneno ya mafupi tufunge hiyo chapter mathalan. Kama fi hadfi harfi nidai, kama ilivyofutwa ama ilivyoondoshwa harfu nidai, nahau Yusuf a'ridhan hadha, katika Yusuf a'ridhan hadha, hakuna ya Yusuf, imekuja Yusuf peke yake. Hii ni Yusuf, ni kama ni munada, lakini haina harfu nidai, na lengo lake ni kumshtua yule bwana Yusuf na kumwambia kisha baadaye bwana hata nayo haya mazungumzo kwa kwake tukiyazungumza na yule mwanamke alipomwona wanda kuhanya hanya, wa maubari nafsi na nafsi al-amara bisu ama alana hashasa alhaq wa na kadha na kadha. Yule mwanamume akaona hapa sasa mimi nitaazirika, huyu mwanamke amekuwa na maneno wala qad rawatuhu wa nafsi fastasama, maneno mengi, kaona pengine huyu ataweza kunena maneno sio kwa na dharura hapa, akaamua kuyakata. Wa minha riayatul fasila, mara nyingine ni kutunga kikomo kwamba Qur'ani ama Kiarabu kina masala ya saja, kina masala ya kwamba mara nyingi ikiwa mtu azungumza kwa maneno ya fasaha akoma kwa harufu moja maalum, kama namna ya mashairi, ukoma kwa ya ni ya ya mpaka mwisho, ama kwa ba ama kwa harufu yoyote, huwa ni hiyo hiyo harufu yaendelea. Kwa hivyo na katika Qur'ani pia yako haya kama tunavyoyashuhudia, iyyaka na'budu iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, imekoma kwa nuni nuni, pengine qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas na namna hiyo. Kwa hiyo kuna mara nyingine huhitajia kuondosha harufu nzima ili kusudi ifanye nini, ipatikane ile saja, itungamane ule mtungo wa maneno utungamane. Mfano wa ma waddaaka rabbuka, ma waddaaka, Mwenyezi Mungu hakukuata, hakukutupa. Wa ma qala, hakukutupa pia maana hayo hayo. Hapa ametuambia wa ma qalaka, qalaka, hakukuwatana na wewe. Asili yake ni qalaka, ma waddaaka na kukalaka, ini kafu Imerudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara ya kwanza, na hapa mara ya pili hako si mtume anayehutubiwa, si ni hoyo hoyo, ni hoyo hoyo. Mbona hakuna kafu? Imerudi imetunga hiyo saje na fasla. Wadhuha, wadhuha wal-laili idha yaghsha, ala wadhuha wal-laili wama saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, namna hiyo. Kwa hiyo imekuja kwa mizani qala, duha, ula, fatard, ipofikia pale mwisho famal yatima fala taqhar wa masaila fala tanhar, zimeshuka kwa mizani taqhar, tanhar. Kwa hiyo Qur'ani hutunga mara nyingine masala kama haya, na hii itakuwa ni masala ya katika masala ya harfi kwa lengo la kilugha la kupamba maneno ya matamu zaidi. Tukiendelea na masala ya haya ya ijaz na itnabi, neno ya pili ni itnab. Kitengo cha pili ni masala ya itnabi, huwa ziyadatu lafdhi ala almaana li faida, kuzidisha maelezo, kuzidisha matamshi kulingana na maana kwa faida. Au huwa ta'diyatul maana bi ibaratin zaidatin al mutaarafi awsat al bulagha, ni kuongeza, ni kutekeleza maana kwa ibara iliyozidi almutaarafi kuliko vile ilivyoeleweka ama ilivyozoeleka ausati albulaghai, katika wale watu wa balagha, yani watu walikuwa mahodari kuzungumza, wakinena neno wajua wenyewe namna kuyaeleza maneno yaeleweke, yafahamike, lakini wewe kuongeza maneno zaidi kuliko vile inavyotakikana. Lifaidati taqwiyatihi, kwa faida ya kutilia nguvu, wa taakidi na kukokoteza na kusisitiza. Walquranu, na Qurani munazzahu anil hashwi wat tatwil. Hii ni tofauti na masala hashu na tatwil. Hashu na tatwili tutumiao sisi, weza mtu kasherehesha neno ikawa waona washerehesha tu washerehesha tu washerehesha tu bila ya dharura, lakini Qurani la. Fa atuambia kwamba huwa alitnabu fa huwa asasul balagha, au Qurani yenyewe fa huwa asasul balagha au mizanul fasaha. Qurani ndo msingi wa balagha na ndo mizani ya ufasaha. Kwa hiyo haiwezi kwamba imeongeza kitakachokupatikana katika Qur'ani kikirefusha maneno, lengo lake ni taqwiyatul faida wa tawkid almaana. Waalam anna dawai litnab kathira, elewa kwamba sababu zinazopekea mtu afanye itnabi ni nyingi. Minha tathbitu almaana wa tawdihu almurad, mojawapo ni kuthibitisha maana, maana yaingie yafahamike kwa uzuri, na muradi, lengo la mazungumzo yafahamike. Wa dafu libhami wa itharati alhamia, na kuondosha ibham, kushitamana maneno, kutangamana maneno yakawa hakueleweki. Wa itharatul hamia, na kuzindua ile hamasa ama kuzindua yani moyo wa mtu kwa kutaka kufanya jambo ghairi dhalika, na yasiokuwa hayo. Yani ina mambo mengi: tathbitu lmaana wa tawdihu lmurad wa tawkid wa dafu libham, kuondosha tata, wa itharatul hamia, na mara nyingine mtu aweza akamwambia maneno mawili yasitoshe kufanya nini, kuchangamka, lakini ikija ukimwambia la kwanza na la pili, ukamueleza na namna hii, ukamueleza na namna hii, basi hili jambo la muhimu, kwa sababu umerefusha maneno. Lau ungekuwa umezungumza maneno kwa ufupi, pengine ule mtu aweza kwa pengine akakuangalia tu haelewi wakusudia nini katika leo nayo yazungumza. Anwa'ul itnabi kathiratun, sampuli za itnabi ni nyingi. Minha dhikru khas baada al-am, mojawapo ni kutaja khas baada al-am, ukataja khas, maneno ambayo ni khas, neno ambalo ni khas ni dogo, baada al-am, baada ya maneno ambayo ni ya jumla. Yani utaje neno ambalo ni jumla, kisha ukaongeza tena maneno, ukataja na neno lingine. Mathalan, hafidhu ala salawati wa salati alwusta. Hafidhu ala salawati, hifadhini swala, zitungeni swala, Simamisheni swala. Tosha, shaelewa sisi kwamba swala ni muhimu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka, ametuongezea tena maneno mengine, atuambia wasalatil wusta. Wasalatil wusta ni swala ya maalumu, hii ni tieni akilini zaidi. Maneno ya zai sasa, swala tano na swala moja zote ziko katika pahala hapo hapo, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akarefusha maneno zaidi? Angetuambia tu hifadhini swala tano kazi kwisha, lakini ametuongezea na hii ni swala hii, ndio tuambiwa faidatuhu katika atuambiwa faidatuhu tanbihu ala maziyatin wa fadlin fil khas, ni kueleza mazia, daraja maalumu wa fadlin, na fadla maalumu fil khas, katika kile ambacho kimetajwa peke yake. Hata kana lilafli fadlihi wa rifatihi juzun akhar mughayirun lima qablahu, mpaka mtu aweza kufahamu pengine kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja peke yake. Bila shaka itakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia kwamba hiki ni kitu mbali tofauti, cheo chake kiko juu zaidi. Walihadha khussa salatul wusta, kwa hiyo imehusishwa salatul wusta wa hiya salatul asri bidhikri, kwa dhikri liziadati fadliha, kwa ajili fadli yake ni kubwa zaidi. Wa minha, miongoni mwayo dhikrul am ba'da al-khas, ni kutaja jumla baada ya kutaja kitu kimoja. Umetaja kitu kimoja ambacho kimeshatosheleza, baadaye ukataja kwa jumla. Kisema kama kusema rabbi ighfirli wa liwalidayya, nisamehe mimi na wazee wangu. Kisha waliman dakhala baitiya, na aliingia katika ndani ya nyumba yako, mzee wako huingia ndani ya nyumba yako ama ingie? Sasa mbona umetaja wazee peke yake kisha baadaye umetaja na wanaingia ndani ya nyumba yako? Hiyo tayari sasa ushapanua, hajatosheka. Mu'minan, anaingia nyumbani kwangu akiwa ni mu'min. Walil mu'minina wal mu'minat, na Waislamu wote, na Waislamu wote wanaume na wanawake. Sasa alikuwa kumtajia mzee wako kule, pengine atakuwa ni Muislamu Wal man dakhala baiti mu'minan, na mwenye ingia ndani ya nyumba yangu akiwa Muislamu, mu'minan, aingia ndani ya nyumba yangu asamehewe. Walil mu'minina wal mu'minati, pia nao wasamehewe. Tumefahamiana? Walil mu'minina wal mu'minati, pia nao wafanya nini? Wasamehewe. Sasa huyu mu'min aliingia ndani ya nyumba yako, kisha baadaye na mu'mini na mu'minati atakuwa tofauti. Tumefahamiana? Hatu tufahamu faida yake, atuelezea wa faidatu shumulu baqiyati al-afrad, ni kutanganya wote waliobakia katika wale wanakubali kuitwa mu'minina. Walihtimam bil khassati bil khasi lidhikrihi thaniyan, na kwa hamu zaidi na kusisitiza zaidi kwa ule ambaye ni khas, kwa sababu ametajwa thaniyan fi unwani naam, baada dhikri awalan fi unwani khas, wale aliyetajwa mara pili katika unwan ya am, ambapo mwanzo umetajwa katika unwan khas. Man dakhala baitiya ni mtu yoyote Muislamu anaingia ndani. Man dakhala baitiya mu'mina ni hali ya liman dakhala, anaingia nyumbani kwangu akiwa Muislamu, ama mzee wangu akiwa Muislamu pia sawa. Tumefahamiana? Kisha amekuja ametanganya maneno yo watu wote Waislamu wote, ambao mzee wako akiwa Muislamu ama anaingia nyumbani kwako akiwa Muislamu, angekuwa ameshaingia katika fil mu'minina wal mu'minati, lakini hapa lengo lake ni kwamba ataka hawa wanaoingia nyumbani kwangu ni maalum, hawa bila shaka daraja yao iwe bora zaidi. Wa minha al-idah ba'da al-ibham, mojawapo katika daraja, katika sababu za kufanya mtu afanye itnabi na kurefusha maneno, alete maneno marefu, ilikuwa haina haja, utosha hili moja lishatosha, lakini naona hata mimi nieleze zaidi. Kwa ajili gani? Al-idahu ba'da al-ibham ni kufafanua na kuweka wazi zaidi baada ya kwamba kitu kilikuwa kimetatiza, hakifahamiki. Litakriri al-maana fi dhihni sami', kwa kusitawisha, kwa yaweka kwa uzuri maana bidhikri fi dhihni sami, katika akili ya mwenye kusikia. Bidhikri marateni, kukitaja mara mbili. Mara ala sabili libham, mara moja kwa njia ya kushtua na kubabaisha kidogo na kufanya mtu awe atakuwa komato. Wa maratan walijmali, na maneno kaita kwa jumla. Wa maratan ala sabili tafsili wal idah, mara pili kwa njia ya tafsili na idah, kwa uwazi na kwa ufafanufu. Fayaziduhu dhalika nublan wa sharafan, ikamzidi hilo likazidi kuonekana kwamba hili ni jambo muhimu na ni jambo tukufu, ni jambo zuri.
Kaqaulihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kuna biashara niwaambie. Neno hilo namna hiyo. Kuna biashara niwaambie. Biashara yenyewe faida yake nini? Tunjikum min adhabin alim, mtaepuka na moto. Hii biashara bila shaka ukisikia maneno kama haya akili yako washaelewa kwamba kuna biashara tukifanya tutaepuka na moto. Jambo zuri hilo, jambo la muhimu, jambo la msingi. Tosha alikuwa kwa tosha eleza kwamba hiyo biashara tuifanye. Atuambia tu'minuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum anfusikum. Amefafanua sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile biashara yenyewe ni hiyo. Kwa hivyo yale maana kwanza amestakiri kwamba kuna jambo ni muhimu mlifanye muepuke na moto. Ikiwa ni la kwanza ama ni hili la pili, ikiwa ni lile ambalo limekusanywa limefungwa maneno ama hili ambapo maneno yamewekwa wazi moja baada ya lingine. Yote haya ni muhimu. Kwa hivyo umehifadhi mara kwanza ulipoambiwa kuna biashara, na umehifadhi mara pili ulipoambiwa muamini Mwenyezi Mungu na mtumi wake na ufanya jihadi kwa mali yenu na nafsi zenu. Tayib. Wa minha qasdul isti'ab, miongoni mwayo ni kukusudia kunini? Kukusudia kutanganya katika mazungumzo. Yani yale mazungumzo wewe umenena maneno fulani, watu pengine watakwambia na hili pia limo, hili pia limo, lakini pengine ili kutoa shaka watu wasiwe na wasiwasi kwamba je, hili limo ama halimo, utakuja ufanye nini? Unene maneno kwa urefu. Mathalan, qara'tu alkitaba, nimesoma kitabu. Nimesoma kitabu, sawa, umesoma kitabu. Je, umesoma kizima? Umesoma kitabu, umesoma kitabu kizima, umesoma tu milango kadhaa ya kitabu. Qara'atul kitaba baban baban, mlango baada mlango, umesoma milango yote kitabu. Wafahimtuhu kalimatan kalimatan, nimekifahamu ama nimefahamu neno baada ya neno. Haya hutoa shaka kueleza kwamba yale ambayo nimeyaeleza nyuma hayana taksiri ama hayana kutoa hili wala hili, yote yako moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mathalan kama hivyo tulivyoelezea, nikisema nimesoma kitabu, nimeleta mzigo wako, nimeleta bidhaa zako, hutosha, ni maneno yaeleweka, lakini mpaka ulete useme zote. Nimeleta bidhaa zako zote, nimeleta wanafunzi wako wote, nimejaza tangi fuli. Yaani yote haya ni maneno yalikuwa yatosha, nimejaza tangi, lakini mtu ukimwambia amejaza tangi pengine atakuwa na wasiwasi, atakafahamu je, umejaza kiasi gani, lakini ukishasema kwamba ni full, kwa sasa hapo amefahamu maana mengine. Ni itnabi hiyo, umezidisha maneno, umeyarefusha maneno, lakini kurefushika kwenyewe kumeleta faida. Wa minha ziyadatu targhibi fil afu, nyingine ni katika sampuli ya targhibi katika afu. Yani wewe umesisitiza jambo kama tulivyoelezea, ile jambo lenyewe wataka liwe lionekane ni muhimu sana na liweze kutumika. Mfano alivyonena kauli taala, inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fahdharuhum, ni maadui zenu, muwafanye nini? Muwaogope, muogope hao watoto wenu na wake zenu, muogope. Lakini kisha anatuambia wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Maneno matatu haya yote maana yake ni kusamehe. Yanao maana tofauti tofauti katika maana ya Kiarabu bila shaka, lakini lengo lake kubwa la lazima ni kwamba muwasamehe wale wanaokosea, ambao wanaowataka kuwatongea katika dini yenu, au wake zenu na watoto wenu ambao mafitinika na wao. Sasa mtu akawa mtoto mdogo na kijana chake akawa ndio mtihani wake, hataki apatikane na hili, apatikane na matatizo yote, na hali kijana mwenyewe Asiwe ni mwenye kunyoka, asiwe ni kijana mzuri, amsumbua, lakini mzee kaona hana budi na kijana chake. Kwa hiyo wa intafu, mkiwasamehe, watasfahu, na mkatupilia mbali, wataghfiru, na mka ni hayo hayo maana kusamehe. Fa inna Allaha ghafurur rahim, yani mka kila namna kusamehe, ima muwafumbe mato ama yatupile mbali msirudishe tena, ama mkawasamehe tu kwamba basi bana hakuna tena makosa baina yangu mimi na nyinyi. Yote hayo matatu yametajwa. Lengo lake angesema moja lingekuwa limetekeleza maana, amesema la pili na la tatu ameongezea ili kusudi tufahamu kwamba hili ndilo linalotakikana, hili ndilo la msingi. Wa min at-targhib fi qabuli an-nush, nyingine ni kusisitiza kukubali nasiha, bistimalati al-mukhatabi liqabuli al-khitab, kumvutia yule mwenye kukusikia asikize vile unavyozungumza na yeye. Nisikize bwana, angalia bwana. Kaqala ta'ala waqala alladhi amana ya qaumi tabi'uni ahdikum sabila rashad. Amemwambia mara kwanza, nifuateni, ahdikum sabila rashad, nifuateni nitapeka pale pazuri. Ilikuwa yatosha kwamba mnifuateni tumekwisha, lakini ameongeza tena ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mata'un wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Ametaja tena ya qaum na ya qaum tena mara pili. Fa fi takriri ya qaum ta'tif liqulubihim, maana qaum ni mtu kwa watu wake. Nikiwaita nyinyi qaum kwamba nyinyi ni watu wangu, mimi sina watu zaidi yenu, mkinifuata mimi mwamfuata mtu wenu. Kwa hiyo ya qaum, ya qaum, enyi watu wangu, ili kusudi zile hamia na ile ule ujamaa na zile hamasa za kiujamaa ziwe karibu, hata la yashuku fi ikhlasihim lahum fi nasihi, wasiweze kumshuku huyu ni mtu wetu, mtu ataka kutupa nasiha ni mtu wetu wa karibu, ni mtu tunayemjua, tunamuelewa, bila shaka ndiye mtu wa kufaa kufuatwa. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi kubwa kwake yeye kuweza kusikizwa. Haya ndio ambayo tumependa kuelezea katika masala ya ijaz na itnab ambayo tumeelezea katika vipindi viwili kwamba ijazi ni kufupisha maneno kwa namna ambayo itapendeza na italeta maana mazuri, na itnabi ni kurefusha maneno kwa namna ambayo itapendeza na italeta maana mazuri, izidi kufahamika na izidi kueleweka lile ambalo umelikusudia. Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu fikum wa shukran, jazakumullahu khairan wal afwa.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.